Makaburi ya baba zangu
When the cemeteries of my fathers
ama muji ya kwangu imekuwa ukiwa,
or my city is in ruin,
hata malango yameteketezwa kwa moto.
Even the gates are burnt to ashes.
Amen, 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 amen.
Hallelujah.
Inaomba gharama.
It takes a price.
Kama vile mnyoshaji Nehemia hakukuwa na uwezo wa kusema ya kwamba ajitume mwenyewe,
When Nehemiah did not have the power to send himself,
lakini Mungu akapitia mfalme akamwambia, unataka nikufanyie nini?
but through the Lord, through the king, God caused him to ask, "What do you want me to do for you?"
Njoo pale ambapo tumesoma maandiko yanasema ya kwamba
That's why we read the scripture says that I said to the king,
nikamwambia mfalme, kama mfalme akiona vema,
if it will please the king,
nipelekwe Yuda
I must be sent to Judah so that I can build
ili nipate kujenga mgini iliyobomoka huko.
the city that is destroyed there.
Amen, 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 amen.
Hallelujah. Amen.
Sacrifice ya Nehemia
The sacrifice of Nehemiah,
ilionekana kuwa kubwa
it looked to be big,
na alitia Yerusalemu moyoni mwake.
and he did put Jerusalem in his heart.
Gharama ya kwanza ambayo Mkristo anaweza akatoa
The cost that a believer must give
ni upendo kwanza wa Mungu, ni upendo wa mji wa Yerusalemu.
first is love for God. It's the love for the new Jerusalem.
Amen, amen.
Hallelujah.
Wakati kazi ya Mungu inaharibika,
When the work of God is going down,
ni nani ambaye atasimama na kuiombea?
who will stand and pray for it?
Ni nani ambaye atalipa gharama
Who will pay the price
ili kazi itengamane iliyokufa?
for the work to go right?
Tuko katika mwaka wa kutengeneza.
We are in the year of reparations.
Nilikuja kuambia mpendwa kwa siku ya leo ya kwamba kutengeneza inahitajika gharama.
I came to tell you, beloved, that you must repair. Reparations has a cost.
Kutengeneza inahitajika ya kwamba ujinyime,
Reparation has a cost. You have to prohibit yourself.
ukatae maisha yako ya starehe na ujitie mu insécurité.
Refuse your luxury life and put yourself in insecurity.
Nehemia alikuwa msécurité katika palais ya mfalme,
Nehemiah was in security in the house of the king.
lakini ilimbidi akane maisha ya mwikulu
But he rejected the life of the palace
ili mradi wa kujenga Yerusalemu ama ukuta wa Yerusalemu
so that the project of rebuilding Jerusalem can come to accomplishment.
uende kufanyikiwa. Kama hatujafika kiwango cha kujikataa, cha kujikana sisi wenyewe, maana kujikana ama kujikataa ni gharama ambayo lazima tulipe ili vitu vyo ndani mwetu vipate kutengamana.
If we have not reached the step of denying ourselves, denying ourselves, because to deny yourself is a cost that we have to pay so that the things inside of us can be right.
Inatubidi tulipe gharama ili maisha ya maombi ndani mwetu ili yapate kusimama.
We have to pay the cost so that the life of prayer in us can stand right.
Inahitajika tulipe gharama ili ile huduma yako ambayo Mungu ameweka ndani mwako ipate kurekebisha maisha ya wengine ambayo imepomoka huko nje.
We have to pay the cost so that our ministry, which God has given to us, can fix the life of others which are destroyed outside.
Amen, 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 amen.
Hallelujah. Amen.
Nehemia alikuwa mtu wa imani ya mkubwa sana.
Nehemiah was a man with a great faith.
Hakukuwa seni komanda mkubwa,
He was not a great commander.
hakukuwa mfalme, lakini pamoja na position yake hakujidharau, akarangua dégâts ambayo imetoka kwa kambi ya Mungu ama kwa taifa la Mungu,
He was not a king. But with his position, he did not neglect himself. He took on the cost, the cost that was on the nation of God and made it his own.
akaifanya kuwa yake. Mpendwa uliye mahali hapa, unaposamanisha vya Mungu, haijalishi wewe uko mu position namna gani, Mungu atafungua njia pasipokuwa na njia, kwa sababu tu umekubali kulipa gharama.
Beloved that is here, when you honor the things of God, it doesn't matter the position you are in, God will open up the door where there seem to be no door, because only you accept to pay the cost.
Amen, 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 amen.
Hallelujah. Amen.
Watu wengi wako tayari kutengeneza,
Many people are ready to repair,
lakini hawako tayari kulipa gharama.
but they are not ready to pay the cost.
Watu wengi wako tayari kumtumikia Mungu, lakini hawako tayari kukana utu wao wa kale.
Many are ready to serve God, but they are not ready to refuse their old Personality.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Amen.
Kuwa kiumbe kipya na kuishi maisha mapya ni gharama ambayo tunahitajika kulipa ili maisha yetu yapate kutengamana.
To be a new person and living the new life is the cost that we have to pay so that our lives can be aligned.
Amen, amen. Kuna watu ambao wako tayari kubatiziwa leo,
There are people who are ready to be baptized today,
lakini hawako tayari kulipa gharama ya wokovu.
but they are not ready to pay the price.
Amen, amen.
Hallelujah.
Inaomba kuwa kama Nehemia ambaye hakujali mshahara wake,
You need to be like Nehemiah, who did not care for his salary.
hakujali mafanikio yake, akasema ni lazima niende kwanza huko ili nipate kurekebisha yaliyobomoka.
He did not care for his success. He said, I have to go there and fix that which has been destroyed.
Amen, amen.
Amen.
Imani bila matendo imekufa.
Faith without action is dead.
Amen, amen.
Amen.
Mtu anapokiri ya kwamba atatengeneza,
When a person says, I will rebuild,
inapofika wakati ya kutengeneza, matendo hayaonekani, ile imani imekufa.
when it is time to rebuild, the actions are not happening. That faith is dead.
Lakini kwa Nehemia tunaona imani ambayo inavaa matendo.
But to Nehemiah, we are seeing a faith that is actions.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen. Na mfalme aliposikia vile, akamwambia Nehemia,
And when the king heard, he said to Nehemiah,
na kuruhusu uende, utafanya siku ngapi kule?
I allow you. How many days will you take?
Nehemia akampa siku, lakini hazikuonyeshwa katika Biblia.
And Nehemiah gave the days to the king.
Amen, amen.
Hallelujah.
Akamwambia mfalme, ninakuomba unipe barua ama nyaraka
And he said to the king, I'm asking you to give me a letter
ili kote kwenye napita nisizuilike, muradi nifanikishe kazi ambayo naendea kule.
so that everywhere I pass, I will not be stopped. But I should succeed in the work I'm going to do.
Amen, amen.
Amen.
Akamlomba mfalme pia mpe ruhusa apeleke na miti ambayo wataenda kujenga hiyo milango huko kwa ukuta.
And he asked the king to give him some sticks that is going to use to build the gates.
Amen, amen. Kanisa, ni lazima kumwiga Nehemia.
Hallelujah. We have to learn from Nehemiah.
Nehemia ni mtu ambaye alikuwa na upendo ya nchi ya kwao.
Nehemiah is a man who had love for his country.
Ni mtu ambaye alikuwa mwikulu, lakini roho yake ilikuwa Yerusalemu.
He was in the palace, but his heart was in Jerusalem.
Wakati kunyumba vitu vinaharibika, hata kama uko nje hupaswi kulala.
When things are being destroyed at home, even if you are outside, you don't have to sleep.
Amen, amen.
Amen.
Wakati kanisa linaharibika, wewe hauna hatua ya kusinzia.
When church is going down, you don't have the right to sleep.
Ni lazima uamue kulipa gharama yoyote, usitike kanisa nafunga mlango.
You have to pay the price at any cost. Not to agree that the church closes the gate.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Hallelujah.
Tunahitajika watu kama wa Nehemia, watu ambao watakamata vya Mungu au sérieux, watu ambao watajitolea kulipa gharama kwa viwango vya ajabu.
We need people like Nehemiah. People who are going to take things of God serious. People who will pay the cost at any level.
Amen, amen.
Amen.
Watu wengi wanataka kuinuliwa,
People want to be elevated.
watu wengi wanataka wawe watumishi wa nguvu.
Many people want to be great servants.
Nimetaka nikuambie mpendwa, ukitaka kuwa mkubwa ni lazima ugundue siri ya kulipa gharama.
I want to tell you, beloved, if you want to be great, first of all, you must discover the secret of paying the cost.
Amen, amen. Amen, amen.
Hallelujah.
Hata kukaa kwa Bible masaa 2
Even to sit on the Bible for 2 hours
ni gharama ambayo unailipa ili kesho unapokuwa unatoa yaliyo ya Mungu
is a cost you are paying. So that tomorrow when you are giving out what is for God,
watasema huyu amejawa na maneno ya Mungu, ni kwa sababu amelipa gharama.
they will say this one is full of the word of God because he paid the cost.
Tusitake vya bure kanisa.
We should not wish mahala things.
Amen, amen.
Amen.
Katika ufalme tunahitajika kugundua siri ya kulipa gharama, kwa sababu tukilipa gharama hatutatiliwa ku poste yenye tustahili.
In the kingdom, we need to discover the secret of paying the cost. Because when we pay the cost, we will not be put on the position we don't deserve.
Amen, amen. Kwa siku hizi watu wanalilia wawe na matitre,
In our days, people want to have titles.
wamoja wanajiita mitume, walimu.
Others are called apostles, teachers.
Si vibaya, lakini hiyo jina inahitajika gharama ya ukomavu.
It's not wrong. But that name, it will have a cost which is of maturity.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen. Nehemia alipoenda,
When Nehemiah went,
kuna kazi ambazo amezifanya ama hatua ambazo nitakuambia.
there are things that there are works that he did.
Amen, amen.
Hallelujah.
Hatua ya kwanza ambayo Nehemia amefanya alipofika katika mji wa Yerusalemu, alifanya siku 3 anatulia.
The first step he did when he arrived in Jerusalem, he spent 3 days sitting down.
Kisha hizo siku 3 Nehemia aliinuka usiku
And after 3 days, Nehemiah rose at night.
ili apate kukagua ama kuevaluate.
He went to survey.
Amen, amen.
Amen.
Aliinuka ili apate kuevaluate ama kuinvestigate namna gani maharibiko yalivyo.
He went in the night to survey the land.
Amen, amen.
Amen.
Hii ni hatua ambayo lazima kila mtu aifuatie maishani mwake.
This is what every one of us has to take in life.
Wakati mambo yanaharibika, inabidi kufanya hatua ama kukaa chini na uverifie maharibiko ni ya namna gani,
When things are not right, you have to take a step. Sit down and meditate, evaluate the destruction.
kwa sababu huwezi ukatengeneza vya hujui viliharibika mdegree gani.
Because you cannot fix what you don't know how far the destruction was.
Maandiko ananiambia aseme aliinuka usiku ule na watu wachache,
The Bible says that he went at night with few people
akapeleleza mji usiku,
and he surveyed the land.
na yale ambayo Bwana Mungu alitia roho yake hakumwambia mtu yeyote.
And that which God put in his heart, he did not tell anybody.
Amen, amen.
Hallelujah.
Katika hatua ya kuevaluate yenye imeshaharibika,
In the stage of evaluating the destruction, I've come to tell you,
nimekia kuambia mpendwa, tambua siri ya kulipa gharama ya kuweka siri.
you must know the secret of paying the price of keeping secret.
Unapopeleleza namna gani mambo yameharibika,
When you survey and spy the destruction,
usijiexpose avant le temps,
do not expose yourself before time.
maana mpango wako ukiifunua mbele ya wanadamu
Because when you reveal your plan to people,
wanaweza kuharibishia na yafika kwa hatua ya kurealize mission yako.
they can destroy you before you fulfill your plans.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Amen.
Nehemia akaenda kwa siri akiangalia namna gani ukuta umebomolewa, namna gani malango yameteketezwa kwa moto.
And Nehemiah went in secret, looking on how the walls were destroyed, how the gates were burnt to ashes.
Amen, amen. Alipomaliza kuinvestigate, alirudia na kuna mwali yake kilifanyika.
When he finished the investigation, he came back and nobody knew what he did.
Ndipo alienda kwa hatua ya kufuatia,
That's when he went for a second stage.
ambapo aliwaita watu na kukamata maamuzi ya kutengeneza.
That's when he called people now and said, let's rebuild.
Amen, amen.
Amen.
Usiweze kamata decision ya kutengeneza na uyaevaluate tumeharibishia wapi.
Never take a decision to rebuild before you evaluate.
Ni lazima ujue ili ambayo utatengeneza vitagharimu ngapi.
You have to understand what you are rebuilding will cost how much.
Kama ni maisha yako ya kiroho ndio imeharibika,
If it's your spiritual life that is destroyed,
inabidi kukaa chini na kuevaluate.
you have to sit down and evaluate.
Yawezekana siombaki tena, yawezekana sijitoi tena kwa Mungu, yawezekana Mungu haiko tena priority.
Probably I don't pray anymore. Probably I'm not giving out myself to God. Probably God is no longer a priority to me.
Ni lazima kuevaluate ili utakapokamata maamuzi mabadiliko yaonekane.
Evaluate so that when you take the stage, changes must take place.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Hallelujah.
Katika Nehemia 2:17
In Nehemiah 2:17, the scripture says,
maandiko yanasema aseme, kisha nikawaambia, mnaona hali ya udhaifu tuliyo nayo,
then I told them, do you see the weakness we have?
jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa
How Jerusalem is left
na malango yake yaliyobomolewa kuteketezwa kwa moto,
and the gates are destroyed to ash.
na tujenge ili tusipate kulaumiwa.
Let's rebuild so that you can be blamed.
Amen, amen.
Amen.
Jenga ili usipate kulaumiwa.
Build so that you may not be blamed.
Rekebisha vyenye viliharibika ili usilaumiwe, haijalishi nini.
Fix the destruction so that you may not be blamed. It doesn't matter.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Amen.
Ndipo akaongezea kusema ya kwamba hatua ya kufuatia aliwapatia ushuhuda.
Then he added, he gave them a testimony.
Amen, amen.
Amen.
Aliwapatia ushuhuda wa mkono wa Mungu juu ya maisha yake.
He gave them a testimony of the hand of God on his life.
Unapoamua kutengeneza, haijalishi linaonekana kama vimeharibika sana,
When you decide to rebuild, it doesn't matter that it looks as if the destruction is beyond the measure.
unapopana ushuhuda kwenye Mungu alikutoa,
When you give a testimony of where God has taken you from,
wale wanaokuzunguruka watapata nguvu kupitia ushuhuda ule.
Surround you, they will have the courage through the testimony.
Nehemia alikuwa mtu wa ushuhuda, akawaambia ya kwamba kwenye Mungu ananitoa na nafika pale nipate kutengeneza
Nehemiah was a man of testimony. And he said to them, where God took me from and brought me here to fix, it cannot be understood.
ni vyenye havieleweki. Mfalme alinipatia nafasi ambayo sikujua namna gani imefika,
The king gave me the chance that I did not expect.
na maneno mfalme aliyoniambia ni haya.
And the words the king told me, hallelujah,
Amen, amen. Mtumishi wa Mungu ili apate kuweka nguvu wanaomzunguka
servant of God, for him to strengthen those who surround him,
inabidi awapee ushuhuda kwe Mungu alimtoa.
he must give them the testimony of where God took him from.
Haijalishi wanakutana na maharibiko ya namna gani,
It doesn't matter the destruction they face.
wanapoangalia ushuhuda wa visionnaire
When they look at the testimony of the visionary, they see God there.
wanamwona Mungu mzima pale. Wale watu waliokuwa wanatumika na Nehemia, kisha kusikia ushuhuda wa Nehemia namna gani amepata kibali kimiujiza, iliomba wainuke na kujenga tena.
Those who were working with Nehemiah, after hearing the testimony of Nehemiah, how he found the favor before the Lord, they stood up and rebuilt.
Amen, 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 amen.
Hallelujah. Amen.
Unapotaka kutengeneza, nilikuja kukuambia ya kwamba Sanbalati na Tobia watakosekana kwa maisha.
When you want to fix, I come to tell you that Sanballat and Tobiah will never be there.
Watu wa kuvunja moyo watakosekanaka.
People who will discourage you, they will always be there.
Watu wa kudharau kwa hali ya kutengeneza
People who will neglect you, they will always be there.
hawatakosaka, mpendwa.
They will always be there.
Amen, amen.
Amen.
Unapotaka kutengeneza usijali lawama.
When you want to rebuild, do not mind the blame.
Amen, amen. Nilitaka kukuambia kwamba nadharau nayo
I would like to tell you that even the undermining
ni gharama yetu sisi kulipa kama Wakristo.
is the cost for us to pay as believers.
Hata na matusi wanaotutukana kwa ajili ya Kristo, ile ni gharama ambayo lazima tulipe, isiwe sababu ya kufanya uache kutengeneza kwa sababu umekutana na adversary.
Even the insult they are insulting us because of Jesus is the cost we must pay. It should not be a reason for us not to rebuild because you have met the adversary.
Amen, amen.
Hallelujah.
Kama hujagongana na shetani munjia,
If you have not met the devil on the way,
yawezekana mko naenda naye pamoja, lakini kama unapigana na vita, ni lazima utambue ya kwamba uko upande mzuri.
it's possible that you are moving with him. But if you are facing problem, you must know that you are on the right side.
Amen, amen.
Amen.
Sanbalati na Tobia waliposikia taarifa ya heri ya Israeli,
Sanballat and Tobiah, when they heard about the blessing of Israel, they said, we are so offended.
wakasema ya kwamba tunahuzunika sana, ni lazima tufanye matrepe ama tufanye michezo ya kuwavunja moyo.
We have to make some tricks to discourage them.
Amen, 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 amen.
Hallelujah.
Napenda jibu waliompatia,
I love the answer they were given.
walionyesha imani yenye nguvu.
They showed a strong faith.
Aseme ndipo wakamjibu, nikawaambia Mungu wa mbinguni yeye atatufanyikisha.
And then they answered, and I said to them that the Lord of heavens, he will succeed us.
Amen, amen.
Amen.
Nehemia haijalishi nini ambayo walimuuziaje ama kumtukana,
It doesn't matter the insult they gave to Nehemiah.
haijalishi maneno mnaotuambia, matengenezo lazima tuyatengeneze.
It doesn't matter the words you are giving to us. But the reparations must take place.
Ni lazima ukuta usimame, ni lazima malango ya Yerusalemu yasimame.
And the walls must stand. And the gates of Jerusalem must stand.
Amen, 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 amen.
Hallelujah. Amen.
Inaomba kulipa gharama, mpendo aliye mahali hapa.
We have to pay the cost, beloved.
Kama hatulipi gharama, hatutatengeneza chochote maishani mwetu.
If we don't pay the cost, we will not fix anything.
Amen, amen.
Hallelujah.
Ninamuona Yesu Kristo, Bwana mwenyewe tunayemfuata,
I am seeing Jesus Christ, the Lord himself that we follow.
ili apate kutengeneza uhusiano wetu na Baba,
For him to have the relationship with the Father,
ilimubidi yeye alipe gharama, ilibidi anyenyekee hata mbele ya mauti, ili tupate kuwa viumbe vipya.
he had to pay the price. He had to go down even before the death, so that we can be the new creation.
Amen, amen.
Amen.
Mimi ni nani ama wewe ni nani tusilipe gharama?
Who am I not to pay the cost?
Kama Yesu Kristo mwenyewe amelipa gharama, kwa nini sisi tunataka vya bure?
If Jesus Christ himself have paid the price, how we wish Free things.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Amen.
Naona katika kitabu cha Wafalme namuona Elisha.
I see in the book of Kings, I'm seeing Elisha.
Ili Elisha apate roho maradufu ya Eliya,
For Elisha to have a double portion of Elijah, he had to pay the cost.
ili mubidi alipe gharama. Amen, amen.
Amen.
Alivunjwa moyo zaidi ya mara pili ama mara tatu.
He was discouraged more than two times.
Mtu aliyoanza naye safari,
The man, they started the journey together.
lakini wakati Mungu alitaka kumnyakua Eliya,
But when God wanted to take Elijah,
akamwambia bakia hapa Gilgali,
he said to him, "Remain here and kill me.
Bwana amenituma Beteli.
God is sending me to Bethel."
Lakini nampenda Elisha, alimsihi kama Bwana aishivyo, mimi sitakuacha.
But I love Elijah. He said to him, "As the Lord lives, I will not leave you."
Amen, amen.
Amen.
Inaomba kulipa gharama hata kwa huduma.
You have to pay the cost even in ministry.
Isikuwa umejaribiwa kidogo, unafika na viacho na viabandone.
Not because you are tempted a bit, you leave the things and go away.
Nilikuambia kama ulipi gharama, hautakuwa gisi Mungu alikuwa anataka ukue.
I said, if you don't pay the price, you will not be what God wanted you to be.
Hautafikia viwango vya Mungu alitaka ukue.
You will not reach the stages where God wants to send you.
Elisha aliavance mpaka Beteli.
Elisha continued to Bethel.
Amen, amen. Walipofika Beteli, akamwambia bakia tena hapa, maana Bwana ananituma Yeriko.
When they arrived in Bethel, he said to them, "Remain here, because God is sending me to Jericho."
Lakini hakukata tamaa, na alipomwambia naenda Yordani, alimwambia nitakufuata.
He did not give up. When he said, "I'm going to Jordan," he said, "I will go with you."
Amen, amen.
Amen.
Eliya alipofika mbele ya Yordani akiwa na Elisha,
When Elijah got to Jordan, he did not cross.
hakuvuka yeye peke, walivuka wote, na akamwambia unataka nikupe nini?
They crossed together. And he asked him, "What do you want?"
Amen, amen.
Amen.
Elisha akamwambia nataka roho yako maradufu.
And Elisha said, "I need your spirit twice."
Eliya akamwambia unavyoomba ni vigumu, lakini ukiona nitakapoondolewa kwako utapokea.
Elijah said, "What you are asking is tough. But if you see me going, you will receive."
Alilipa gharama, analipa gharama zaidi ya mara tatu, lakini wanamwongezea ingine gharama, aseme tu uone jinsi nanyakuliwa, kama uoni hautapata kitu.
He received. He paid the cost more than thrice. But they gave him more cost. And they said to him, "You have to see me when I'm going. And if you don't see me going, you will not receive."
Amen, amen. Amen, amen. Na Elisha alilipa gharama na kuona namna gani ameondoka bwana wake, akabaki na koti yake ambao ni roho maradufu ambayo imemsaidia.
Hallelujah. And Elisha paid. And he saw him going. He remained with a mantle, which is the spirit twice.
Kama Nehemia amelipa gharama na kujenga ukuta wa Yerusalemu, acha kanisa tusimame kwa pamoja, tulipe gharama ili tupate kuwa watu ambao wameenea.
And if Nehemiah paid the price to build Jericho, may the church stand together and pay the costs so that we can be people who are complete.
Ni lazima tulipe gharama ili mambo yetu yapate kuwa sawa.
We must pay the costs so that our things can be all right.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Amen.
Nitaenda kumaliza na mtu mwingine mmoja.
I'll conclude by saying,
Nitaenda kumaliza na Rutu.
I'll finish with Ruth.
Amen, amen.
Amen.
Ili Rutu apate kuwa jinsi alivyo,
For Ruth to be whom she was, she had to pay the price.
ilimbidi alipe gharama ya kumfuata mtu ambaye ni kama ameachwa na Mungu.
To follow a person who looked like God has abandoned her.
Amen, amen.
Amen.
Maana wakati Naomi alipopoteza vyote, ama mume na watoto,
Because when Naomi lost everything,
alijipanga jina ya kwamba mimi ni Mara,
she called herself Mara, meaning bitterness.
uchungu, maana Mungu amenitendea jinsi sikupaswa kuwa.
Because God has done for me bitterly.
Lakini Rutu akaamua kumfuata mtu ambaye hana kitu.
But Ruth decided to follow a person who has nothing.
Amen, amen.
Amen.
Kwa leo watu wanataka kufuata watu ambao wamefanyikiwa tayari.
Today, people want to follow people who are successful.
Watu wanataka kuwa wanamemba wa kanisa ambazo zimeinuliwa tayari.
People want to follow churches that look like they are successful.
Amen, amen. Lakini kuna watumishi karibu yao
But they are servants of God next to them
ambao wanaonekana kama hawana kitu.
who look like they have nothing.
Amen, amen. Wanawadharau, kumbe ndiyo mlango wao wa baraka.
They neglect them, but those that are their blessing.
Amen, amen.
Hallelujah.
Ni gharama kumfuata mtumishi mwenye wengine wanatukana.
Is a price, is a cost to follow a servant of God that others are insulting.
Ni gharama kumfuata mtumishi ambaye
Is a cost to follow a servant that
hajafanyikiwa bado.
is Not successful.
Amen, amen.
Amen.
Naomi alifuatiwa na Rutu na Naomi hakukuwa na kitu.
Naomi was followed by Ruth, And Naomi didn't have anything.
Amen, amen. Na kauli ambayo Rutu alimwambia,
And the words that Ruth said to her,
uendapo mimi nitaenda,
"Where you go, I will go.
Kwenye utafikia na kuwa pale, hata kwenye watakuzikia na mimi wanizikie pale.
Reach, I will Where they bury,
Ile ni decision ya kulipa gharama ile.
Bury there."
Amen, amen.
It's a decision to pay.
Watu wengi ni kama Orpa.
Many people are like Orpah.
Amen, amen. Inapohitajika kulipa gharama, wanaweza wakajaribu limoja, lakini wakiwasii wanajirudilia yao.
When it is time to pay the price, they can try once, but when they They go back.
Ndiyo maana tujifunze kanisa kulipa gharama.
That's why The church
Hakuna kuinuliwa bila kulipa gharama.
To pay the price.
Hakuna viwango vya juu bila gharama.
There is no elevation without price.
Ni lazima tusimame kwa pamoja na tulipe gharama ili hata ibada zetu zibadilike.
We have to stand together and pay the cost So that our services can change.
Amen, amen.
Amen.
Watu wengi hawana uwezo wa kuacha makazi yao ili wakuye kanisani.
Many people, they cannot leave their businesses to come to church.
Na wewe ambao uliyepasua mvua ya jioni ya leo,
Even you who has crossed the
ile ni gharama ambayo umeonyesha, na wewe ni Nehemia wa wakati kama na huu, mtu ambaye ana uwezo wa kulipa gharama kwa kuacha kazi yake katika Palais Royal na kwenda ikala mwensekirite.
is also the cost that you have You are Nehemiah, the person who has the power to pay the price, leaving their businesses to go and sit in secure.
Ni wachache tu ndio wana uwezo wa kulipa gharama.
There are only few.
Acha wewe na mimi, Mungu atusaidie tulipe gharama kama vile Nehemia alivyoacha vyote na kwenda kutengeneza mji wa Yerusalemu.
Let you and I, God help pay the cost. Just like As he left everything Jerusalem.
Acha Bwana atubariki.
May the Lord bless us.
In Jesus' name.
Amen.